Mwambaje, karibuni katika kipindi kingine ambacho tutaangazia wakati ujao. Wakati uliopita tuliangazia wakati uliopita, wakati uliopo, lakini leo tutaangazia wakati ujao. Wakati ujao hurejelea kitendo ambacho bado hakijafanyika lakini kinatarajiwa kufanyika. Wakati ujao hurejelea kitendo ambacho bado hakijafanyika lakini kinatarajiwa kufanyika. Na wakati ujao huchukua kiambishi ta. Ni vizuri tutilie maanani kuwa wakati ujao hutumia au huchukua kiambishi ta. Ningependa tuangazie mifano ya vitenzi vilivyoko katika wakati ujao ambapo tutatumia ta. Moja, utasoma. Utasoma ni kumaanisha nini? Kitendo hiki hakijafanyika lakini kinatarajiwa kufanyika. Sawa sawa. Utasoma. Mbili, mtatutembelea. Mtatutembelea. Tatu, atapika. Atapika kumaanisha wakati ujao. Nne, kitanitatiza. Kitanitatiza. Tano, nitasafiri. Nitasafiri. Sita, atanikumbusha. Atanikumbusha. Saba, utanisaidia. Utanisaidia. Nane, watakuja. Watakuja. Tisa, mtatuelekeza. Mtaelekezwa, kunradhi. Mtaelekezwa. Vile vile mtatuelekeza bado ni kitenzi ambacho kiko sahihi katika wakati ujao. Mtaelekezwa. 10, nitafikiria. Nitafikiria. Kwa hivyo kadri tunapozidi kuangazia vitenzi vilivyoko katika wakati ujao, ni vizuri ujue wakati ujao huchukua kiambishi ta. Sawa sawa. Ndiposa unaona nimeandika kwa rangi mbadala hapa kuona ta iliyoko katika vitenzi hivi kuonyesha ni wakati ujao. Unaweza niandikia mifano ambayo iko katika wakati ujao ukitumia ta. Sawa sawa. Nitaandika, nitaelekea, mtafagia, wataosha na kadhalika. Ni baadhi tu ya mifano ya vitenzi vilivyoko katika wakati ujao ambao tunarejelea jambo ambalo halijatendeka lakini linatarajiwa kutendeka au kufanyika muda ujao. Ningependa sasa tusome mifano ya sentensi iliyoko katika wakati ujao. Sawa sawa. Moja, atakamilisha zoezi lote. Atakamilisha zoezi lote. Kitenzi hapa ni kamilisha. Kamilisha. Na tunatia ta mwanzoni mwa kitenzi kuonyesha wakati. Na wakati tunaozungumzia hapa ni wakati ujao. Atakamilisha zoezi lote wakati ujao. Sawa sawa. Kumaanisha kwa sasa hivi kitendo hicho cha kukamilisha zoezi hakijafanyika, lakini tunatarajia kifanyike. Tunatarajia akamilishe zoezi lote wakati ujao. Natumai tunaelewana. Sentensi ya pili, nitatunga shairi kuhusu shule yetu. Nitatunga shairi kuhusu shule yetu. Kitenzi chetu hapa ni tunga. Tunga. Kwa hivyo tunatia ta mwanzoni mwa kitenzi chetu na inakuwa nitatunga wakati ujao. Maanisha kwa sasa sijatunga, lakini wakati unavyozidi kusonga nitatunga. Wakati ujao ninatarajiwa kuwa nimetunga shairi kuhusu shule yetu. Sentensi ya tatu, watachanga pesa za kujenga darasa. Watachanga pesa za kujenga darasa. Maana yake bado hawajachanga, lakini watachanga. Kitenzi chetu ni changa. Sawa? Sentensi ya nne, Mungu atatubariki sote.
Mungu atatubariki sote. Na sentensi hii ni nzuri sana, inatuhimiza tuwe wapole, kwani Mungu atatubariki. Inaweza kuwa kwa sasa hajatubariki na mambo mengi, lakini wakati ujao atatubariki sisi sote. Kwa hivyo kitenzi chetu hapa ni bariki. Sentensi ya tano, utaweza kuchora kanisa? Utaweza kuchora kanisa? Unaulizwa swali, je, wewe utaweza kuchora kanisa? Huu ni wakati ujao. Kwa sasa hujachora. Hujachora kwa sasa, lakini wakati ujao unatarajiwa kuchora. Sawa? Sita, mama atamueleka mtoto mgongoni. Mama atamueleka mtoto mgongoni. Kitenzi chetu ni eleka. Kitenzi chetu hapa ni eleka. Kule kutwika mtoto mgongoni ama kutwika kitu mgongoni ni kueleka. Kwa sasa mama hajamueleka mtoto, lakini natumai tukianza safari ama akianza kazi zake atamueleka mgongoni. Tuna sentensi ya saba, dadangu atawatibu wagonjwa. Dadangu atawatibu wagonjwa. Hii ina maana kuwa kwa sasa bado, lakini wakati ujao tunatarajia dadangu aende awatibu wagonjwa. Labda leo ni siku yake ya kupumzika, ama leo hayuko kazini, kesho ndio ataenda kazini. Kwa hivyo atawatibu wagonjwa afikapo hospitalini. Kitenzi chetu hapa ni tibu. Tibu. Sawa sawa. Kumbuka tunaendelea kurejelea wakati ujao ambao huchukua kiambishi ta kuonyesha kitendo hakijafanyika lakini kinatarajiwa kufanyika. Sentensi ya nane, babangu atatuchinjia kuku. Babangu atatuchinjia kuku. Labda atafanya kitendo hiki jioni au baada ya saa moja, masaa mawili, lakini kwa sasa hajafanya hivyo. Kwa hivyo hapa tunaangazia ta kuonyesha wakati ujao. Kitenzi chetu ni chinja, chinja. Atatuchinjia wakati ujao. Sentensi ya tisa, mpishi atapasua kuni. Mpishi atapasua kuni. Kwa sasa mpishi hajapasua kuni, lakini wakati ujao, na wakati ujao unaweza kuwa ni baada ya sasa. Baada ya dakika fupi tutaanza kuwa na wakati ujao. Sawa sawa. Kwa hivyo kitenzi chetu hapa ni pasua. Tunapachika ta kuonyesha wakati ujao mwanzoni mwa kitenzi hicho. Sentensi ya 10, wanafunzi watatunza mazingira ya shule. Wanafunzi watatunza mazingira ya shule. Tujipe mfano tu, kwa sasa tuko likizo. Labda tukitoka likizo tukirudi shuleni, wanafunzi watatunza mazingira ya shule. Wakati huo ufikapo, wakati ujao wanafunzi watatunza mazingira ya shule. Kitenzi chetu hapa ni tunza, tunza. Tunapachika ta hapo kuonyesha ni wakati ujao. Natumai umeelewa jinsi ya kuandika vitenzi na kutunga sentensi huku ukitumia wakati ujao, ukirejelea wakati kunradhi, kitendo ambacho hakijafanyika lakini tunakitarajia kifanyike. Jambo la busara na la maana sana kutilia akilini ni kuwa wakati ujao huchukua kiambishi ta. Usisahau hilo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa, ningekusihi subscribe katika chaneli yangu. Kama hujasubscribe, tafadhali penda, niandikie ujumbe mfupi, vile vile sambazia wengine waweze kusoma nami. Ningependa kuturudishia shukrani ambao wamesubscribe katika chaneli yangu, ambao wanapenda, wananiandikia ujumbe, wanasambaza. Jambo hili linanifurahisha sana na kunitia motisha niendelee kuwaletea video zingine. Tutakomea hapo kwa sasa, lakini kipindi kijacho nitawaletea nyakati nyingine au wakati mwingine. Tulianza na wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao. Je, kipindi kingine nitawaletea wakati gani? Subiri, baki hapa nami, utasoma mengi. Kwa heri kwa sasa.